Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kuwe na kuku, kuwe na nini. Kwa idadi ya wangapi Aidan anajua. Mimi kazi yangu coordinate, kutoa mawazo, alafu narudi nyuma.
Mawazo. Wazo gani jipya ulileta kwenye hii?
Mbali ya hizo niliambia studio iwe Mikocheni. Ilikuwa wazo langu. Aidan nilimsumbua sana, nikamwambia Kings anapoita kwenye interview kumekuwa na distance kutoka Tabata kuja huku. Hapa katikati tuna wauzi mapresenter.
Dozen akuita kakae pale na umaanisha unachosema.
Yes. Yep.
Hiyo kuna kitu ndani bana, weka vizuri.
Mcho. Bwana twanga la tize.
Weka vizuri kanzu.
Ndani na kitu, na kitu.
Kuna chochote ndani bwana?
Na kitu.
Ah, okay.
Na kitu.
Okay, yes.
Na pensi moja amazing. My brother twanga la tizi.
Shabash.
Umesikiliza album ya Tommy Flavour?
Vibaya mno.
Niambie ngoma yako bora kabisa.
Kwanza niliwahi kumwambia, nilimwambia nyimbo ambayo nilikuwa sitaki kusikiza nikija hapa studio, alomshikisha Mheshimiwa Waziri. Nilimwambia sitaki kuisikiliza kwa sababu mbili.
Kwa nini?
Cha kwanza, najua umaridadi wa Mheshimiwa Waziri, naibu waziri, lakini najua umaridadi wa Tommy Flavour akiamua kuyaimbia yanayorani dunia.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilichomwambia nisisikilize, nikisikiliza moyo wangu hauna siri.
Ah.
Nyimbo nyingi zote nimezisikiliza, ila hiyo nilimwambia naomba nisisikilize, moyo wangu hauna kaba, nisije nikaharibu utaratibu.
Kweli.
Kwa mara ya kwanza wakati biti imeanza nikasema ndio hiyo, ndio maana nikainuka nikatoka kule mpaka hapa. Nilijua ndio hiyo.
Nimekuona. Nimekuona.
Kiukweli unajua raha ya mziki mzuri twanga la tizi. Mziki hauhitaji
Ah, ngoja, sio tizi, twizi.
Ni
twanga la twizi.
ndio.
Mtu mbaya 12. Nimekupokea mwenyewe mjengoni, unakumbuka?
Ndio.
Mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Twende mbele, twende mbele.
Kwa hiyo kitu ninachokipenda mimi mziki, unafanya mziki bila kiki.
Ndio.
Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki bila kiki.
Ndio.
Huyu hakuna mwanamke ambaye anamtaka akamshindwa.
Mm.
Mimi niwahi kuingia kwenye DM yake, kila aina mwanamke unaona.
Acha.
Huyu hapa sifichi, nimeingia kwenye DM yake.
Ndio, Sudi unasikia?
Kila aina ya wanawake wana DM. Huyu. Wanawake nikikutajia wana DM, alafu ameshindwa, anasema tubaki kuwa kaka na dada.
Ustaje, ustaje, ustaje. Ah.
Niruhusu niwataje.
Ustaje.
Master.
Ah, ustaje, ustaje.
Ah.
No, niruhusu niwataje.
Ah, ustaje.
Ustaje.
Na mimi nilikwambia kwa siku nitawataja.
Ah, sio leo lakini.
Ah, usiwataje bana. Ah, Sudi.
Sio leo.
Haya, ngoja tumalize swali. Ukweli kabisa.
Sitani, sifanyi utani.
Hii naongea sasa, ni ukweli kabisa. Hata Mungu anatuona sasa hivi. Kiasi gani una nafasi kubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava is very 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 very, sababu unaiamsha, au sio? Kuna mtu anaweza kuwa hataki kuidiscuss, kuisikiliza, lakini ukitokea pale kufanya mambo yako mtu anabe like inahusiana na nini?
Utaidiscuss.
Unafanya jambo jema sana. Ili mtu uweze kufanya kazi na wewe, unatakiwa ulipwe, ama ni wewe unapenda mziki mzuri unaofanyia kazi?
Sasa kitu kingine nikwambie, mimi kwanza ni shabiki wa muziki mzuri. Hilo la kwanza, twanga la twizi ulijua hilo.
Yeah.
Sio tizi twi.
Na nimesema twizi.
Sema twa, twe, twi, zi, twizi.
Twa, twe, twi, twizi, twizi. Mimi ni shabiki kwanza wa muziki mzuri. Mimi msanii ukiwa unajua kuimba, hauhitaji kunipigia simu. Yaani wimbo wako ukiwa mzuri, haunipigii simu kwa sababu mimi
Mbona sijakuona kwa Abdukiba? Unamaanisha nini?
ngoja nimalize. Mimi nimeuvaa, nimeishi THT na ujua muziki mtamu.
Yeah. True.
Umeshapata?
Mm.
Nimeuvaa muziki na ujua muziki una mtekenyo. Ule mtekenyo nikiupata tu mimi, automatic utaona walindima nacheza. Ninapocheza nawashwa, nikiwashwa na posti.
Mm.
Nikiposti napata mhemko, nataka kuongea.
Ndio.
Nikiongea ndio pale analeta majaribu kwa watu sasa. Ndio watu wanasema mbona unamsifia huyu, unamsifia. Yale ni majaribu wanayapata watu. Wanashindwa kujua kama kulikuwa na mtekenyo, muwasho, alafu ukaja ukaja kwao.
Na mhemko.
Kwa mimi ni shabiki wa muziki mzuri.
Yeah.
Juzi nikwambia Joh Makini, umetoa hit song kali.
Mm.
Nilimwambia na niliucheza nilikuwa na mke wangu kwa sababu ni wimbo mzuri, uliona?
Kuna hit song sio kali?
Zipo nyimbo sio kali.
Na ni hit.
Of course wanatumia nguvu.
Okay.
Aha.
Mtapata. Kwa mimi nipo kuhakikisha muziki mzuri unapata nafasi. Na mimi nikiondoka, niwaambie Watanzania, nikiondoka mimi,
Kwenda wapi? Kwenda wapi?
Ah, unaenda wapi?
yani mfano nikitangulia mbele haki.
Uende wapi? Hapa ndo upo. Hapa ndo mahali upo. Hakuna mahali utaenda. Hapa ndo upo. Hii ndio destination.
Kabisa nimefika. Kiukweli kwanza dogo anafanya Tommy Flavour anaimba. Mimi siku zote nawaambiaga endelea kusimamia weledi kwenye muziki. Muziki unataka weledi. Bongo Flava haitaki mbwembwe.
Hivyo wakati yuko THT na wewe ulikuwepo?
Mimi huyu kaja, huyu mwisho kaja zamani kidogo.
Mm. Yeah.
Mimi kwa sababu THT nilikuwa head of academy THT. Mimi wakinaamini kina Barnaba mimi anamkia hadi leo. Nilikuwa head of academy.
Anaitwa Mohamed, sio Barnaba.
Muhammad, sio Mohamed, Muhammad.
Usimharibie brand. Aha.
Kwa mimi nilikuwa head of academy, nilikuwa nasimamia Wanamuziki wapya walokuwepo na waendeleza. Sasa jiulize, marehemu hayati Ruge mpaka alimchagua kuwa head of academy aliona nini? Na sikio. Na sikio langu halijai. Mimi nilikuwa nimeona hivi.
Sio na jicho.
Achana na jicho, jicho lipo kwenye TV, na sikio.
Okay.
Na ninakwambia nina sikio, sijawahi kusema wewe umekwenda na usiende.
Yeah.
Sijawahi. Sijawahi. Niliwaambia huyu Tommy atakuwa tishio. Na nimesikia leo nilikuwa nafuatilia interview, ameshapata bless up kwa Kings.
Yeah.
Huyu ndo anakuja kuwa mfalme wa jai.
Yeah.
Sasa kama kuna mtu anataka kuwekeza, awekeze sasa.
Ndio.
Sio baadaye akishakuwa mkubwa, mimi niko nyuma, mimi nina rule na regulation nyingi.
Ndio.
Huyu anaonaga hapa kuna show anataka kwenda hapa. Anamwambia manager yake kina Aidan, mimi naambia Aidan asiende. Hajui nani anashindilia msumari.
Haya, hii ikiwa sio leo tena, ladies and gentlemen, ni bado Double XL. Ni Mwijaku tu kama kawa ambavyo unajua. Anapenda mziki mzuri na kwenye mziki mzuri Mwijaku yuko. Kwa hiyo shout out kwa Tommy, kapata ile shavu.
Yeah.
Ila utatuambia kama kuna budget Mwijaku kachukua kwa ajili ya kufanya hivi.
Hajanipa. Naomba nikabadilishe nguo.
Ah, unaenda kubadilisha nguo.
Nabadilisha nguo nije awamu ya pili ya kanzu, na nikabadilisha nguo sasa nije rasmi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,